Na shirikishi lenye lengo la kutoa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro kuhusu ugonjwa wa UVIKO 19 ambao unaendelea katika nchi nzima. Leo nikiwa katika jivinjari katika mitaa mbalimbali, hususan katika soko la Chifu Kingalu lililoko halmashauri manispaa ya Morogoro pamoja na soko la Mawenzi. Nimetembelea watu mbalimbali ili kuangalia nini wanafikiri juu ya ugonjwa huu wa UVIKO 19 dhidi ya chanjo inayoendelea. Na hapa wananchi wanatoa maoni yao juu ya chanjo ya UVIKO 19.
Kikubwa sana chanjo ni muhimu na chanjo ni hiari kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kwenda kuchanja ni muhimu kwa ajili ya kujikinga kwa afya yako mwenyewe na familia yako. Kikubwa sana wananchi wenzangu, kwa pendekezo langu mimi binafsi ni muhimu kwenda kuchanja.
Chanjo ni nzuri ukilinganisha na mambo mengine kutoka huko nyuma tulikuwa tunachanja na wakatokomeza mambo mengi tu. Sasa hata hii ukiipuuza inakuwa sio vizuri.
Wakati nakwenda kuchanja nilimchukua mtu anipeleke, kwa sababu nilikuwa nasikia ukichanja unaugua, ukichanja mkono ule uliochanjwa unafanya hivi, ukichanja damu inaganda. Sasa nikaamua kumchukua ndugu yangu ili anisindikize nikachanje, kusudi litakalonitokea basi yeye awe wa kwanza kunisaidia. Basi nimechanja nikaondoka salama, tena nilitumia kwa mguu mpaka leo nipo na unaniona hivi mheshimiwa, nipo Morogoro hapa na furaha kwa kuonyesha vijana wangu, na furaha nikiwa katika soko la Kingalu. Kama kiongozi wetu amechanja na tumemuona na viongozi wengine tumeona wakichanja, sasa tuchanje, hakuna tatizo. Tumeshachanja chanjo ngapi?
Pamoja na maoni ya wananchi wa maeneo haya ambayo nimeyataja hapo awali, katika soko la Chifu Kingalu lililopo katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro pamoja na soko la Mawenzi, bado nimewatembelea wahudumu wetu ambao wanatoa chanjo hii ya UVIKO 19. Nao walikuwa na haya ya kusema kuhusu mafanikio na changamoto wanazozipata.
Changamoto tulizokutana nazo watu kuhusu hizi chanjo walikuwa hawana uelewa kabisa, ila kutokana na juhudi ya serikali kuendelea kutoa elimu kutoka kwenye vyombo mbalimbali, watu kidogo wamepata mwamko na tumeweza kufanikisha hili zoezi. Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza zoezi letu salama na watu tumepata na wanazidi kujitokeza katika kupata hii huduma ya chanjo ya UVIKO 19. Mafanikio tunashukuru kwa sababu tumeweza kufanikisha kwa target ile tuliyokuwa tumepewa kwamba tumfikie kila mtu aweze kujua kwamba kuna chanjo ya UVIKO 19 na wameweza kuchanja. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo kwamba watu wameitikia vizuri na wameipokea vizuri chanjo hii ya UVIKO 19.
Pamoja na maelezo mengi na mazuri ambayo yameendelea kutolewa na wananchi juu ya chanjo ya UVIKO 19, bado nimemtafuta mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro, Dr. Rashidi Mkombachepa, naye ameeleza hali halisi ya chanjo, namna inavyoendelea na mafanikio yanayopatikana kutokana na kampeni hii ya chanjo ya hiari.
Kiujumla zoezi linaenda vizuri. Tulipokea idadi ya chanjo, idadi ya dozi 9,950 kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro, na mpaka hivi ninavyosema tarehe 12 mwezi wa 10 2021 tuna jumla ya chanjo 165 tu ambazo zimebaki kati ya 9,950 ambazo hizo naamini mpaka sasa hivi na mwitikio wa wananchi ulivyokuwa mzuri, hizo zinaisha leo. Kwa hiyo ina maana mpaka ikifika jioni leo hatakuwa na chanjo hata moja kwenye hizo mgao tuliopata. Malengo ya chanjo kwa sisi manispaa inategemea na jinsi chanjo zitakapokuja, lakini tumelenga at least asilimia 60 ya watu wote ambao wana umri kuanzia miaka 15 na zaidi, wote tuwachanje, na tunaamini tukifikia hiyo asilimia tunaweza tukawa tumeweza kuchanja watu wengi na manispaa yetu inaweza kawa iko salama. Changamoto kubwa ni sana sana ni za mfumo mzima Wa zoezi lenyewe lilivyoenda, mara ya kwanza sisi kama watendaji tuliweka limit ya wale ambao walikuwa na magonjwa sugu, wale ambao walikuwa wazee, watumishi wa afya, wale ambao walikuwa kwenye riski, wale ambao walikuwa kwenye hatari zaidi ya kupata huu ugonjwa. Sasa baadaye tulivyoanza kampeni, kuna maswali yalikuja, kwa nini mara ya kwanza walikuwa magrupu fulani, kwa nini sasa hivi kwa wote? Lakini yote tulikuwa tunaendelea kuwaelimisha na sasa hivi wameelewa sana kwa kweli. Mwitikio sasa hivi ni mkubwa sana, mpaka sasa hivi tunapigiwa simu watu wakidai chanjo. Kwa hiyo ni achievement kubwa. Ushauri kwa serikali kwa sasa hivi, kwa mfano mwitikio umekuwa mkubwa. Kwa mfano si chanjo ya J&J ndio tunaimalizia. Kwa hiyo mwitikio sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Sasa ningeshauri na nashukuru serikali tayari imeshapokea mzigo mwingine wa chanjo, tunajua tutaletewa muda sio mrefu. Basi tuendeleze hili zoezi wakati wananchi tayari wanauelewa na bado wamehamasika. Wananchi na washauri wajitokeze. Serikali imeamua kujali afya zao especially kwenye hii kinga ya uviko 19. Kwa wananchi wajitokeze kwa wingi kuchanja katika vituo ambavyo tayari vimeshaainishwa.
Chanjo hii harakishi na shirikishi imeanza tangu tarehe 1 Oktoba mwaka huu 2021 na inalenga kuhamasisha wananchi kujichanja au kuchanjwa chanjo ya ugonjwa wa uviko 19 ili waepukane na ugonjwa huu. Mwisho wa kampeni hii ni tarehe 14 hivi leo, bado siku mbili tu kukamilisha programu hiyo. Pamoja na programu hiyo kuisha tarehe 14 Oktoba mwaka huu, bado chanjo hiyo itaendelea kutolewa kwa wananchi katika sehemu mbalimbali. Mimi pia nimechanja, na wewe je?